Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba huu ni mwezi Disemba wa mwaka 2022 ikiwa ndo tunafunga funga mwaka, na kwa kawaida ni kwamba mwishoni mwa mwaka kama hivi huwaga kuna zile takwimu ambazo huwaga zinatoka ambazo zinazungumzia swala zima la listi ya wasanii ambao wamefanya vitu fulani hivi special kidogo au achievement fulani katika mziki wao na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana, kwa mwaka huu hapa kuna listi hapa ya wasanii ambao wametazamwa zaidi, lakini sio kwamba kwa mwaka mzima, hii ni kwa mwezi uliopita, yani kwa mwezi Novemba. Bwana, kwa mwezi Novemba wa Tanzania, wasanii wa Kitanzania ambao wametazamwa zaidi huko YouTube kwa hapa Bongo, listi imetoka bwana, top 10 list, ambapo namba 10 ni Alikiba, namba 9 ni Upendo Mkone, huyu ni msanii wa Injili, namba 8 ni Mavokali, namba 7 ni Marioo TZ, namba 6 ni Real J Melody, namba 5 ni Mbosso, namba 4 ni Harmonize, namba 3 ni Rayvanny, namba 2 ni Official Zuchu pamoja na namba 1 ni Diamond Platinumz. Lakini pia vile vile ukiachana na upande wa YouTube, moja kati ya social au streaming platform ambazo tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya vyanzo vizuri sana vya fedha kwa wasanii duniani kote. Hii bwana ni worldwide. Hii streaming platform ni worldwide ambapo inasifika kwa swala zima la kuwapatia fedha nyingi sana wasanii wa hapa Tanzania na hata duniani kote. Yani wasanii tunaonaga wengi sana wanakuwaga wana fedha au mamilionea ni kutokana na hili swala tu la streaming platforms kama hii hapa ambayo ni Spotify. Bwana, Spotify, iTunes na pamoja na Apple Music ndio platform ambazo zinawapatia fedha nyingi sana wasanii wengi na wengi sana wanatajirika kupitia huko. Sasa kwa upande wa Spotify bwana, hapa kuna listi pia ambayo imetoka kwa wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kibongobongo hapa bwana, tuseme tu ule ukweli, yani hii Spotify hapa Bongo haitumiki sana, yani watu wengi, watu wachache sana ambao wanatumia Spotify, lakini kiduniani sasa ni kwamba watu wengi sana wanatumia, na ndio maana wasanii wa nje huko huwaga ni matajiri kuliko hapa Bongo, kutokana na kwamba kule nje wanauza zaidi mziki wao kupitia Spotify ambayo inawapa fedha nyingi tofauti na hapa Bongo. Hapa Bongo bwana, tumebase zaidi kwenye upande wa YouTube na Boomplay ambayo haiwalipi wasanii kihivyo kama the way Spotify, Apple Music na iTunes inavyowalipa wasanii. Sasa hapa bwana kuna top streamed artist in Tanzania, yani wasanii ambao wanasikilizwa zaidi kupitia Spotify kwa hapa Tanzania. Hii hapa list bwana ni top 10 list ambapo namba 10 ni The Weeknd, namba 9 ni Marioo, namba 8 ni Justin Bieber, namba 7 ni Fireboy DML, namba 6 ni Ed Sheeran, namba 5 ni Harmonize, namba 4 ni Chris Brown, namba 3 ni Drake, namba 2 ni Burna Boy na namba 1 ni Diamond Platinumz. Lakini pia vile vile kwa upande huo wa Spotify bwana ni kwamba streamed Tanzanian artists, sasa wasanii wa Kitanzania ambao wanasikilizwa zaidi kwa hapa kwa Spotify kwa mwaka huu hapa mzima, yani kwa kutokea mwaka huu uanze, yani bwana ndo kama nilivyosema hapo awali kwamba hii ndo Disemba. Sasa kwa YouTube tulizungumzia kwa mwezi uliopita, lakini kwa Spotify hapa tunazungumzia mwaka mzima huu hapa wa 2022. Sasa kwa upande wa Spotify bwana ni kwamba namba 10 ni Barnaba, namba 9 ni Nandy, namba 8 ni Jux, namba 7 ni Rayvanny, namba 6 ni Zuchu, namba 5 ni Alikiba, namba 4 ni Mbosso, namba 3 ni Marioo na namba 2 ni Harmonize, huku namba 1 ikishikwa na Diamond Platinumz. Lakini pia vile vile streamed song, yani nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi Spotify kwa hapa Bongo, kuna nyimbo ya Emiliana ya CK, namba 9 ni Marioo Naogopa, namba 8 ni Finesse ya Frills, namba 7 ni Mona Lisa ya huyu msanii anaitwa Loyaji. Alafu kuna hii hapa inaitwa Overloading ya Marvins, Oxlade, nyimbo inaitwa Closer, Burna Boy Last Last pamoja na Burna Boy For My Hand ambayo hii ni namba 3. Namba 2 ni Buga ya Kiss Daniel na namba 1 ni Rema inaitwa Calm Down. Hizo ndo ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi kwa upande wa Spotify hapa Bongo. Lakini tukizungumzia ngoma za kibongo sasa ambazo zimesikilizwa zaidi bwana, hapa tunakuta kwamba namba 1 ni nyimbo ya Marioo inaitwa Naogopa, ndio inayokimbiza kwa wasanii wote wa Bongo hapa ambayo imesikilizwa zaidi kibongo bongo. Ni nyimbo ya Marioo inaitwa Naogopa, hiyo ndo namba 1. Namba 2 ni nyimbo ya Mia More ya Marioo pia. Namba 3 ni nyimbo ya Nakupenda ya Jay Melody. Namba nne ni nyimbo inaitwa Utu ya Ali Kiba. Namba tano ni nyimbo ya DRX ya Marioo. Namba sita ni nyimbo ya Diamond Platinumz inaitwa Melody. Namba saba ni nyimbo ya Diamond Platinumz inaitwa Fine. Namba nane ni nyimbo inaitwa Mtasubiri ya Diamond Platinumz. Namba tisa ni nyimbo inaitwa Sugar ya Jay Melody. And then namba 10 ni nyimbo ya Diamond Platinumz inaitwa Fresh. Lakini pia vile vile kwa upande wa album ambazo zimesikilizwa zaidi hapa Tanzania kwa upande wa Spotify bwana, ni album inaitwa Drizzy Deluxe, hii hapa ni ya Chris Brown. Kuna album inaitwa Mr Money with the Vibe, hii ni album ya Asake. Namba nane ni album inaitwa Mr Royale and the Big Stepper, hii ni album ya Kendrick Lamar. Namba saba ni album inaitwa Boy Alone, hii hapa ni album ya Omah Lay na album inaitwa Justice, hii ni ya Justin Bieber, hiyo imeshika namba sita, huku namba tano ni album inaitwa 19 and Dangerous ya Ayra Starr. Namba nne ni album inaitwa Rave and Roses, hii ni album ya Rema. Namba tatu ni album inaitwa Eco 2 ya Ed Sheeran. 4 ya Diamond Platinumz imekamata namba mbili na Love Damini ya Burna Boy imekuwa ndo album ambayo imesikilizwa zaidi huko Spotify. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sasa tukirudi kwa streaming platform ambazo zinatumika zaidi hapa Bongo, hiyo Spotify tunafahamu kabisa kwamba watu wengi sana hawatumii Spotify, lakini hiyo ni takwimu tu ambazo zimetoka mpaka hivi sasa kwa upande wa Spotify, kwa sababu kwa vile haitumiki sana, hata kukusanya takwimu zake imekuwa ni rahisi, lakini sio sawa na Boomplay pamoja na platform nyingine. Uwezo kukusanya takwimu za mwaka mzima sio rahisi, ni ngumu kidogo kutokana na kwamba platform hizo zinatumika zaidi hapa Tanzania, kwa hiyo takwimu zake ni very complicated. So tunazifanyia kazi, tutakuletea pia, lakini kwa leo tumekuletea kwa upande wa Spotify, lakini pia vile vile tumepita kwa upande wa Boomplay tu kukuambia kwamba kuna wasanii watatu ambao wanafanya vizuri mno sasa hivi hapa Bongo kwenye upande wa Boomplay, ambapo bwana hawa hapa si mwingine bali ni Harmonize, Diamond Platinumz pamoja na Marioo, na hii ni kutokana na kwamba hawa bwana ndio wapo katika ile Golden Club ambapo hapo tunazungumzia kwamba wale wasanii ambao wana streams zaidi ya milioni 100. Kwa upande wa msanii ambaye anaongoza ni Diamond Platinumz, ambapo Diamond yeye bwana ana streams, jumla ya streams milioni 200 huko Boomplay kwa mwaka huu hapa 2022, ambapo hata wenyewe pia Boomplay bwana wameposti hiyo na wamemwandikia hapa, wameandika hapa ujumbe kwenda kwa Diamond Platinumz kwamba Diamond Platinumz anazidi kufanya vizuri kwenye Boomplay Golden Club baada ya kufikisha streams zaidi ya milioni 200. Simba anaendelea kuwa msanii mwenye streams nyingi kwenye app ya Boomplay kutoka Afrika Mashariki kwa sasa. Lakini sio tu Diamond Platinumz peke yake, pia vile vile Harmonize na yeye pia yumo katika hiyo Golden Club, ambapo wenyewe pia wamepost wakaandika kwamba Konde Boy Harmonize amejiunga rasmi na Golden Club baada ya streams zake kufika milioni 100 kupitia app namba moja ya mziki ya Boomplay. Hongera sana kwa Harmonize, endelea kustream nyimbo zake kupitia application yetu. Lakini pia vile vile mtu ambaye amekuja naye pia msanii ambaye anakuja vizuri sana katika game ya Bongo Flava, na tunaweza kusema kwamba bwana huyu amefanya wonders, yani amefanya maajabu kidogo, na kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba kupitia naye pia ana streams milioni 100 vile vile, ambapo pameandika kwamba bwana hapo Boomplay wenyewe wameandika kwamba Marioo amejiunga rasmi na yeye pia katika Golden Club ya streams ya Boomplay baada ya streams zake kufika zaidi ya milioni 100 kupitia app hiyo. Hongera kwa Marioo kwa kufikisha streams zaidi ya milioni 100 bila kuachia EP wala albamu. Bwana, hicho ndo kitu unique kidogo na cha kitofauti kutoka kwa Marioo ni kwamba hajaachia EP wala albamu, lakini na yeye pia na streams zaidi ya milioni 100. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kwa mwaka huu hapa 2022, msanii gani unahisi kwamba amefanya poa na ataendelea kufanya poa on the next year, yani mwaka 2023? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.